Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Mohab TV Online, utakumbuka hivi karibuni taifa la Tanzania lilitawaliwa na simanzi na majonzi makubwa. Hii ni baada ya kuondokewa na aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania wa awamu ya 4, mpendwa wetu Edward Ngoyai Lowassa. Hayati Edward Ngoyai Lowassa alifariki dunia mnamo tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2024 katika hospitali ya jeshi Lugalo jijini Dar es Salaam. Channel ya Mohab TV Online inakuletea sehemu ya pili ya mahojiano ya kipekee ya watu mashuhuri na wananchi wa kawaida wakieleza hisia zao kuhusu maisha ya hayati Lowassa.
Kwa muumini sana wa mambo ya elimu kwa sababu ya Edward, na hasa aliposema vipaumbele vyangu vitatu: elimu, elimu, elimu. Na mimi naamini ukitaka ushindane kiuchumi, wekeza kwenye elimu. Ndio imani yangu. Unataka kujenga uchumi mzuri, nenda kwenye elimu. South Africa wana elimu nzuri na wana uchumi mzuri. Wakenya tunashindana nao kiuchumi, lakini pia elimu yao ni nzuri. Sasa zipo nchi ni vigumu kumsikia mtu amekwambia ameenda kufanya PhD nchi fulani, sasa kutaja. Sasa hata katika maeneo yetu ya mikoa, na ndio maana wakati wote ambao nimepata nafasi ya kuhudumu kama DC na kama mkuu wa mkoa, kwangu mimi elimu kimekuwa ni kipaumbele kwangu. Ukiweza kutransform jamii yako katika elimu, mengine ni mepesi. Utajenga vituo vya afya, watavitumia. Utaweka miundombinu ya maji, wataitunza, watayatumia. Kama hamna elimu, utajenga vituo vya afya, wataenda kupiga ng'ombe. Utajenga vituo, utajenga miundombinu ya maji, mtaenda kwenye kuiharibu, uanze kuwajengea watu na kuwahubiria watu kama msiharibu vyanzo vya maji. Kwa kwangu mimi ni maeneo mawili kwenye kuamua, lakini pia na kuchukua vipaumbele ambavyo vina maslahi mapana kwenye jamii. Lakini huwezi kuondoa ubunifu kwenye maisha ya Lowassa. Alikuwa na ubunifu ambao kuna maslahi mapana kwenye jamii, lakini uchaji wake wa Mungu, uongozi wake wakati wote ulimtambulisha Mungu katikati ya maisha yake. Kwangu mimi ni vitu ambavyo katika maisha yangu nitavibeba, na nilianza kuibeba toka naanza safari yangu ya uongozi kwa kumwangalia. Mimi ni mtu ambaye nimemwangalia sana Lowassa kwenye hotuba zake toka akiwa ni waziri katika maeneo mbalimbali, maamuzi ambayo ameyafanya na namna ambavyo alitanguliza maslahi mbele kuliko maslahi yake mwenyewe.
Alikuwa mtu mwema, alikuwa mpambanaji na alitetea Watanzania kwa hali na mali. Mpaka naamini siku yake ya mwisho hapa duniani alikuwa anapambania. Namkumbuka kwa Kahama amefanya mambo mengi. Wakati harakati za kuleta maji Kahama nilikuwa na siku anakuja kufungua ule mradi kule Igelele nilikuwepo. Basi mwacha henda, ninachotaka kuwaasa Watanzania wasipende kusifia mtu baada ya kuwa amekufa.
Kwanza ibada, kwa hiyo tunaomba utulivu, tunaomba utulivu ili tutoe nafasi kwa wachungaji na sisi wote kuendesha ibada vizuri.
Waziri Mkuu Edward Ngoyai Lowassa alikuwa mwanasiasa mwenye ushawishi katika siasa za Tanzania kuliko mwanasiasa mwingine tangu baba wa taifa.
Kwa hiyo naomba tuwe watulivu.
Na nikisema ushawishi wa kisiasa sina maana ya vyeo, na maana ya kuwa na political influence. Sasa Waziri Mkuu Lowassa alikuwa perhaps the most influential political figure of the last 30 years, wa miaka 30 iliyopita, na nimeandika pale. Wanasiasa wengine wote mnaowafikiria, ukimwacha baba wa taifa, wengine wote walikuwa na ushawishi kwa sababu ya vyeo vyao. Rais, Waziri Mkuu Lowassa hakuwahi kuwa rais, na waziri mkuu wake ulikuwa wa miaka miwili tu, lakini ushawishi wake katika siasa za nchi hii ulikuwa mkubwa sana, na kwa hiyo kuondoka kwake ni pigo kubwa sana.
Ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Umoja wa vijana, naomba tusikilizane.
Nchi hii
Umoja wa vijana, naomba tusikilizane.
imepoteza mwanasiasa wake maarufu wa hii miaka 30 iliyopita, na tunahitaji kama sehemu ya kumwenzi, tunahitaji kutambua huo ushawishi wake wa kisiasa.
Tupo kwenye ibada. Mawasiliano naomba yawe kwa taratibu, kwa sauti ya chini. Niwakaribishe nyote jioni ya leo katika ibada hii ya faraja, tunapomshukuru Mungu
Na sisi alikuwa mgombea wetu wa urais mwaka 2015, na kwa rekodi tu zilizopo, kwa rekodi ambazo Hakuna anayeweza kuzibisha akasema hazipo.
kwa ajili ya maisha ya mpendwa mzee wetu, rafiki na kiongozi wetu. Sisi tunaongoza ibada kanisa kuu Azania Front, ambapo mzee Edward Lowassa amekuwa msharika pale,
Hakuna mwanasiasa mgombea urais wa upinzani wa kabla yake au wa baada yake aliyepata kura nyingi za rais au aliyepata wabunge wengi kuliko Mzee Lowassa.
na pamoja nami wapo watumishi wa Mungu miongoni mwetu. Tunaye mchungaji Lewis Hiza,
Na hiyo inakuambia jinsi gani ambavyo alikuwa na ushawishi mkubwa.
yeye anatokea ushirika ule.
Sasa
Charles Machali, nimetokea Kahama.
kama Glorious Worship Team mko tayari, basi naomba tafadhali
Mimi niseme kwa Watanzania, kutokana na huu msiba wa mzee wetu Mzee Lowassa. Mzee Lowassa tunamfahamu siku nyingi, kwa sababu ni mzee ambaye ametulea katika imani na katika kufanya biashara.
Glorious Worship mko tayari eh? Na wakati huo mkienda mkimaliza mnaelekea kule katika mahema, chakula kitakuwepo.
Mzee wetu huyu ametufundisha sana kuwa wavumilivu na watulivu. Ni wasihi pia Watanzania tuwe watulivu kama mzee wetu alivyopenda kuwa na utulivu, kuwa na nidhamu kwa kila mtu, hapana kumdharau mtu, kila mtu kumheshimu kwa hatua anayopitia. Kwa hiyo niwaombe Watanzania, mzee wetu ameondoka, lakini katika maisha yetu ametuacha akiwa bado yuko hai, anazungumza kwa matendo yake. Matendo aliyoyazungumza hata huko kwetu, kama alituletea maji na alitengeneza mazingira mazuri kwa sisi wafanyabiashara.
Alikuwa ni bwana mkubwa mmoja mwenye hekima nyingi, mwenye busara nyingi, mwenye maono mengi. Ilikuwa sio riziki, kisichoriziki hakiliki, lakini sababu zote za Lowassa kuwa rais zilikuwa zinaonekana, lakini kwa sababu alikuwa hajajaliwa kuwa rais kama alivyojaliwa kuwa waziri mkuu na waziri wa maji, waziri wa mifugo, hakujaliwa kuwa rais. Lakini kiufupi ni kwamba huyu bwana mkubwa ana kauli hata ndani ya NEC, kama mnakumbuka 2015 ile vurugu za ndani ya NEC, baada ya kuwa sasa majina yamekuja ya Mheshimiwa Magufuli, January Makamba, marehemu Membe, Menan Membe, Asha Rose Migiro na dada yangu Amina Salum. Yeye pia hakukata tamaa, alipiga kura, hakususa. Na baada ya kuwa sasa tunakwenda kupiga kura, kitu ambacho siwezi kukisahau ni baada ya vijana kumzunguka Mheshimiwa Lowassa kutaka kujua kwamba Lowassa anasemaje. Nakumbuka tulimzunguka mimi na mdogo wangu mmoja sasa hivi ni RC Singida, Mheshimiwa Serukamba. Alichokizungumza mzee Lowassa anasema, chagueni wanawake wawili na Magufuli, chagueni wanawake wawili na Magufuli. Na yeye akapiga kura. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa Ramadhani, tumeenda kufuturu ndani ya iftari, tukapata taarifa kwamba aliyozungumza yale ndio yametokea yale yale.
Mtazamaji wetu wa MOHAB TV Online, usikose kufuatilia sehemu ya tatu ya mahojiano maalum ya wasanii maarufu Tanzania akiwemo Mrisho Mpoto, nao wakitoa ya kwao ya moyoni kuhusiana na kiongozi huyo. Maandiko matakatifu yanasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi zinahesabika, na wahenga walisema kila lililokuwa na mwanzo basi lina mwisho pia. Kwa hakika jasiri ameumaliza mwendo. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe, apumzike kwa amani.